Taamalu ibadallah hala almuhtadhirina inda almaut. Sote sisi hapa tumewafisha ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi wetu na watoto wetu na jamaa zetu wa karibu. Hali ambazo tumewaona nazo pale ambapo umauti unawatoka, kila mmoja na sehemu ya kuhadithia katika maisha yake. Na hii linatuhakikishia walioyasema maulama, alkhawatimu mirathu sawabiq, hitimisho la mtu ndiyo mirathi ya yale yote ambayo ameyatanguliza huko nyuma. Kila mmoja kwa nafasi yake, sawasawa ni mtoto wako, sawasawa ni mama yako, baba yako, babu yako, au yoyote yule katika watu wako wa pembeni na jamaa zako ulioishi naye katika hii dunia Allah, ulioishi naye katika hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala, una historia kwenye akili yako, una habari wewe katika akili yako namna gani alivyoondoka katika hii dunia. Hadha al-Imamu Abu Zur'a Ar-Razi rahmatullahi alayhi. Naomba tumtazame mfano wa mwanzo, al-Imamu Abu Zur'a Ar-Razi rahmatullahi alayhi, ambaye ni Ubaidullah ibn Abdul Karim rahmatullahi alayhi. Huyu ni ahadu a'immatul hadith, huyu ni mmoja wa wanawachuoni wa hadithi, bali wa dini wa sunna. Ni katika wanawachuoni ambao hii historia ya dini ya Kiislamu inapotajwa huwezi ukaacha kumtaja al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi rahmatullahi alayhi. Hadha al-Imam aasha umrahu, umri wake wote alioishi, yuallimu an-nas al-hadith wa sunna. Kazi yake kubwa alikuwa ni kuwafundisha watu elimu ya hadithi na kuwafundisha sunna ya Nabiyul Karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Zur'a ameumaliza umri wake kwenye kadhia kama hii ya kuwafundisha watu elimu ya sunna, kuwafundisha watu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakana yahfaz, historia inasema Al-Imam Abu Zur'a ndani ya kichwa chake amehifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam 700,000 hadithi, biasanidiha, kwa isnadi zake na mutuni zake zote kwa ujumla wake, hadithi za Mtume zilizokaa kwa isnadi zake, kwa ile cheni ya wapokezi, hadithi 700,000 zimekaa ndani ya kichwa chake rahmatullahi alayhi. Asubuhi akiamka chakula chake ni hicho, mchana ukifika chakula chake ni hiko, jioni ikifika, alfajiri ikiingia, kazi yake yuallimu nnasa sunna, anawafundisha watu jambo la sunna, anawafundisha watu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana nazala bihi almaut, umauti ulimteremkia bi ma shahran, katika kijiji miongoni mwa vijiji vya Arrai, vijiji miongoni mwa miji ya Arrai. Umauti ulimkuta katika kijiji hichi. Fadakhala alayhi rufaqauhu min alulama, wakaja kumtembelea marafiki zake katika maulama, yaudunahu, kwa lengo la kumfanyia ziara, pata habari kwamba Abu Zur'a anaumwa. Kwa hiyo jam'un ghafir, kikundi kikubwa cha wanawachuoni kikafunga safari kwenda kumuona ndugu yao na rafiki yao na sahiba wao. Fi tilka lahadha, katika kipindi kile walichomkuta akiwa katika lahadhatul akhir, akiwa katika sehemu yake ya mwisho ya kuondoka duniani. Nafahamu maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lilmauti la sakarat, hakika umauti una maumivu makali. Na ndiyo maana baadhi ya maulama wanasema hakika inna as-sakara sakarat al-maut, inna sakarat al-maut ashaddu min darbi as-suyuf, hakika ule uchungu wa umauti ni mkali zaidi kuliko kukatwakatwa na mapanga. Al-Imam Abu Zur'a umauti unamteremkia akiwa katika sakaratul maut. Waliokuja kumtembelea ni hawa wafuatao: Al-Imam Abu Hatim Ar-Razi, huyu naye jabali katika majabali ya ilmu, wa Muhammad ibn Muslim ibn Wara, naye huyu ni katika wanawachuoni pia wakubwa, wal Mundhir ibn Shadhan wa jamaatu min al-ulama, na wengineo katika maulama, kikundi cha watu wengi wamemkuta al-Imam Ibn Ar-Razi, al-Imam Abu Zur'a akiwa katika hali ya umauti, wanaona kabisa kwamba hii ni sakaratul maut. Fa idha huwa fi an-naz'i wal-ihtidar fastahyu an yulaqinuhu, Wakaona haya kumpa talqin, kumkumbusha talqin. Waliona haya kumwambia imam sema la ilaha illa Allah, neno la mwisho kwako wewe. Wakaona haya, wakiangalia jalala, wakiangalia ukubwa wa hadha al-imam wa ilmu alionayo, wakaona haya kwa sababu yeye ni muhaddith al-jalil wal-kabir. Faqala ba'dhum li ba'd, wakaambiana wenyewe kwa baadhi, kuambiana wao kwa wao, halummu nadhkur alhadith biisnadin inda ra'sihi, njooni kwa pamoja tuitaje hadithi ile inayomtaka mtu ambaye anakaribia kufa aambiwe au aseme la ilaha illa Allah. Hebu njooni kwa pamoja tuitamke hadithi hii kwa isnadi yake, kwa mtiririko wake, tokea kwa maulama mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa Muhammad ibn Muslim, akaja Muhammad ibn Muslim ibn Wara kwenye kichwa cha al-Imam Abu Zur'a, akaanza kusema hadathana Bundar hadathana Dhahhak ibn Makhlad ibn Abd al-Hamid ibn Ja'far an Salih, akaishia hapo hapo, wasakat, akanyamaza. Akarudia tena, ametuhadithia sisi Ad-Dhahhak ibn Makhlad ibn Abd al-Hamid ibn Ja'far ibn Salih, akaishia tena kwa mtu Salih, akaishia kwenye jina la Salih, hakuweza kuendelea, akanyamaza ili mgonjwa ahisi ya kwamba huyu bwana ameshindwa kuiendeleza isnadi ya hadithi. Wajabu Hatim ar-Razi, mtu wa pili naye akaanza, hadathana Bundar qala hadathana Abu Asim an Abd al-Hamid ibn Ja'far ibn Salih, naye pia akanyamaza. Akarudia tena, hadathana Bundar qala hadathana Abu Asim an Abd al-Hamid ibn Ja'far ibn Salih, kisha naye akanyamaza. Akanarudia hivyo hivyo, anaishia kwa mtu huyo Salih. Wasakata. Kwa muda huo kila mmoja amenyamaza akitafakari jina linalofuata la mpokezi wa hadithi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Intabaha al-Imam Abu Zur'a, akazinduka ghafla kutoka kwenye sakaratul maut, akainuka al-Imam Abu Zur'a wa huwa fi an-naz'i al-akhir, akiwa kwenye sehemu yake na wakati wake wa mwisho wa kufa. Faqala, akasema, akawaambia baada ya kudhania ya kwamba hawa wameshindwa kumalizia isnadi ya hadithi. Faqala, akasema hadathana Bundar an Abi Asim qala hadathana Abdul Hamid ibn Ja'far an Salih ibn Abi Arib an Kathir ibn Murra al-Hadrami an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume alayhi salatu wasallam anasema man kana akhira kalamih, yoyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa fi dunia, hapa duniani, neno la ilaha illa Allah, neno lake la mwisho likawa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna thumma mat, atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Baada ya kuyasema haya maneno Imam Ibn Zur'a, umauti ukamkuta hapo hapo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameileta kwa isnad, kwa kuwa yeye ni muhaddith, ni mtu ameishi na mazingira haya ya dini, ameishi katika mazingira ya kusomesha dini. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemuwafikisha kwenye kipindi cha umauti wake, roho inapotoka ameitamka la ilaha illa Allah kwa mfumo wa ule utaratibu alioishi nao. Huu ni mfano wa kwanza, uchukue uwe ni mfano wa kuzunguruka katika akili yako, uyaangalie maisha unayoishi wewe. Huyu al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi rahmatullahi alayhi.